Cristiano Ronaldo anaendelea kuziweka historia nyingi ambazo itachukua muda mrefu sana labda watu kuweza kuzifikia na kuweza kuzivunja. Moja ya historia kubwa ambayo ameiweka sasa hivi, amekuwa ndo binadamu wa kwanza ambaye amefikia utajiri wa bilionea wa kwanza katika historia ya soka. Sasa kwa mujibu wa ripoti mpya zilizochapishwa na Forbes pamoja na vyanzo vingine vya kifedha vya kimataifa, mchezaji wa soka wa kimataifa kutokea taifa la Ureno Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro amethibitishwa rasmi kuwa mwanasoka wa kwanza duniani kufikia thamani ya utajiri halisi, yaani net worth ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Bilioni 1 bana za Kimarekani sasa ni zaidi ya trilioni 2.5 kwa fedha ambazo za madafu hapa za nchini Tanzania. Taarifa hii inasisitiza tofauti ya madai ya awali yaliyotolewa mwaka 2020 ambapo Ronaldo alitajwa kuwa amefikisha mapato ya jumla ya zaidi ya bilioni 1 kupitia taaluma yake ama career earning. Lakini sasa kwa mara ya kwanza uthibitisho unahusu thamani halisi ya mali zake, ikiwa ni pamoja na fedha taslimu, uwekezaji, mali isiyohamishika na biashara binafsi. Sasa vyanzo vikuu vya utajiri wake ni nini? Cha kwanza inatajwa kuwa ni mkataba na klabu ya Al Nassr, yaani kutokea kule Saudi Arabia. Mkataba huu uliosainiwa mwishoni mwa mwaka 2022 unakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 200 kwa mwaka, ukiwa na vipengele vya malipo ya mshahara, haki za taswira yaani image rights, pamoja na fursa za kiutalii na matangazo kwa niaba ya taifa la Saudi Arabia. Vyanzo kingine ambacho kinamuingizia jamaa mapesa ni mikataba ya kibiashara yaani endorsement. Ronaldo anaendelea kuwa mmoja wa wanamichezo wanaolipwa zaidi kupitia mikataba ya matangazo, akiwa na ushirika wa muda mrefu na kampuni kama vile Nike, Binance, Herbalife, Clear, Jacob and Co. Mapato yake kutoka kwenye mikataba ya aina hii yanakadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 50 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kama mkataba tu wa kiuchezaji unamtengenezea milioni 200, dola milioni 200, huku nyingine kwenye mikataba ya kibiashara inamtengenezea kama milioni 50 hivi, dola milioni 50 kwa mwaka. Uwekezaji binafsi, Ronaldo pia amewekeza katika sekta mbalimbali kupitia chapa yake ya CR7. Miongoni mwa vitega uchumi vyake ambavyo ni vikubwa basi ni hoteli yake ambayo ni CR7 Pestana hoteli, kituo cha mazoezi ya mwili yaani gym, CR7 Crash Fitness, bidhaa za manukato, mavazi na viatu, uwekezaji kwenye mali isiyohamishika barani Ulaya na Mashariki ya Kati. Hatua hii ya Ronaldo inaweza kuwa katika daraja la kipekee sio tu miongoni mwa wachezaji wa soka, bali pia miongoni mwa wanamichezo wachache waliowahi kufikia kiwango hicho cha mafanikio ya kifedha wakiwa bado hai. Anaungana na majina kama LeBron James na Tiger Woods waliotangulia kuingia kwenye kundi la michezo bilionea. Sasa huyu tofauti tu umekuwa katika upande wa soka la miguu yani. Hii ni hatari kweli kweli. Wakati unatafuta pesa, basi kuna wenzako wameziwekeza na wanaweza kuiwaza kesho yako.